Pekee kabisa nipongeze sana wilaya ya Kwimba na Sengerema, maana nimesikia hapa kila wakitajwa, kiachia Ilemela na Nyamagana ambao nimeambiwa hawa ni wapinzani wa jadi wanakutana kila siku, lakini mwaka huu kuna watu wametokea Kwimba huko na wengine wametokea Sengerema huko. Mambo mazuri, japo kwamba Buchosa wamekuangusha sana mtu wa Sengerema. Maanake Buchosa wana zawadi mbili. Zawadi moja nini? Ilo Buchosa iko wapi? Zawadi moja nini?
Darasa la nne
Darasa la nne, na nyingine
ya
kuongeza ufaulu. Lakini hizo zawadi zina maana kubwa sana. Maanake unajua darasa la nne ndio msingi wenyewe, na kuongeza ufaulu maanake kuna sehemu mmejifunza na mmeamka vizuri. Kwa hiyo hongereni pia na nyinyi kwa hilo, japo kwamba zawadi hazikuwa nyingi, lakini nikitazama hapa mbele naona mkuu wa idara hapa sekondari anaziweka vizuri nizione. Na nimeziona kwa zawadi walimu, japo kwamba niona hapa wakati wa kuja kuchukua zawadi za shule walimu wengine au shule nyingine hazikuwepo, kwa hiyo wakatuma wawakilishi, lakini kwenye bahasha nimeona walimu wote wamefika, kasoro wale wa wapi wa Ukerewe peke yao. Nadhani Ukerewe kwa sababu wako mbali, lakini walimu wote wamefika. Na maana yake ni kwamba kuna zawadi mzee ni muhimu sana. Na kuna zawadi nyingine sio muhimu sana. Hawa watu wa wapi? Wapi kwenu? Sengerema. Hawa wanaonekana walikuwa hawajapata zawadi siku nyingi. Kwa hiyo ndio maana wamekuja kuwahi sana zawadi zile. Lakini zawadi za escrow kwa maana ya cash hizi zinakuwa attracted kwa watu wengi sana. Kwa hiyo nadhani mwakani katika moja jambo kubwa mlifanya sio tu kutoa zawadi zile, maana yake unajua yule mkurugenzi ana zawadi nne pale, lakini mfukoni hana kitu. Anaondoka rofa rofa tu hivi. Sasa mwakani zawadi zile zikiwa nyingi pale, basi kila zawadi ikiwa na hata na laki laki hivi, yule anakuwa na laki nne, heshima yake inakuwepo. Lakini mkurugenzi amepata zawadi tu yale hayo makombe, alafu hakuna kitu mfukoni, sio nzuri, au sio? Au unasemaje mkurugenzi wangu? Nani? Mkuu wangu wa idara. Kwa hiyo maana yake apate kidogo naye escrow. Lakini pia wakuu wa wilaya wanao, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ukiangalia hivi bahasha zikapita pita hapa, unaona wanaposimama. Yale maana yake ni kwamba hii ikipita pita kidogo, wakirudi kule nyumbani kule wanawaambia wale watu kwamba jamani, mwakani tukaze. Mambo mazuri huko Mwanza huko. Lakini kubwa kuliko lote, kuna kundi ambalo nahisi mmelisahau. Nao ni watu waliowapa heshima walimu na wilaya hizi, wanafunzi wetu. Sijaona mkiwaita. Sijajua labda mna utaratibu mwingine, lakini kwangu mimi nilikuwa nadhani gathering kama hii mkiwaita wale vijana kwamba bwana mwalimu aliyefaulisha somo la civics kaongoza mtu fulani, anaitwa mwalimu hapa, mwalimu anapewa chake. Mwanafunzi aliyeongoza anaitwa naye anapewa chake. Unajua huko kwetu huko mawilayani huko na kwenye mashule tuna utaratibu wa kuwapa zawadi wanafunzi, si ndio? Upo eh? Au upo? Upo. Sasa kama mwanafunzi amepata zawadi kwa mfano kule Kwimba, alafu ametoka kule Kwimba akaitwa mkoani akapewa pia zawadi. Unajua sisi tunaokaa nyumbani kule tuna jambo fulani linaingia la donge. Si donge inaweza kuwa neno zuri, maana mwenyewe Wasukuma nyinyi. Unajua na donge? Kuona donge, wivu. Au sio? Mtu anaona wivu. Ni nini? Ni kwamba mkiwaita wale wakaja pamoja na sisi tukawapa zawadi. Baada ya kuwapa zawadi wakatoka wanarudi Kwimba huko, wanarudi Nyamagana, wanarudi Ilemela, wanarudi huko Sengerema. Wenzao wakifika kule wanawaona kwamba kumbe ukifaulu heshima yako mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya na kuchukua na kupeleka Mwanza. Ukitoka Mwanza unarudi na zawadi. Na zawadi zenyewe ni pamoja na pesa na wakati mwingine na nguo au na zawadi mbalimbali, yeye na wazazi wake. Kule mnachotengeneza, mnatengeneza wivu wa maendeleo kwa wale ambao wanabaki kule. Kwa hiyo hata mimi nikiona mtoto wa jirani yangu, mtoto wa rafiki yangu ametoka Mwanza na zawadi alizopewa na mkuu wa mkoa, mimi kwangu lazima nimuite wa kwangu. Naambia bwana, umeona mwenzako yule? Baba, na mimi nataka safari wapi? Ya Mwanza. Nipe heshima yangu. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana. Nitaka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.